Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification. Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Miaka ya 70 ya 80 mpaka miaka 90 ilikuwa ukitaka kujua kwamba sasa nimeingia mkoa wa Tanga ni ile kutizama, ukiingia tu tayari unakutana na mkonge, wala huhitaji kuuliza. Ilikuwa ndo kama kitambulisho hivi. Lakini leo hii ukiingia mkoa wa Tanga unaweza ukashindwa kuelewa, sasa nimeshatoka Pwani nimeingia labda Tanga, sio rahisi. Ukifika pale Manga mpakani unaingia huko, au pengine unatoka huko Kilimanjaro unapakana na Tanga, unaweza ukashindwa kujua kwamba sasa nimeingia Tanga. Sasa hii ni changamoto kwetu sisi, kwa maana ya bodi ya mkonge, tuangalie sasa, turejeshe ile hali iliyokuwepo ya Tanga, kwa sababu hata leo hii ukienda kusimama pale Segera njia panda, ukitizama kote haya maeneo, kwa sababu yanatizamika, utakutana milingoti. Milingoti maana yake ni nini sasa? Ukitizama mlingoti katika watu tunaojua zao la mkonge, maana yake huo tayari huo mkonge umeshazeeka, huo haufai tena. Sasa ukitizama pale njia panda zaidi, kama hujakutana na milingoti, umekutana na poli. Hiyo yote ukitizama hali yote hiyo, ukienda huko kote hata kuvutii. Ukienda mpaka huko sijui kwenye Kwazo, sijui kwenye Zinga, kote hali haipendezi. Sasa ni juu yetu sasa kuangalia namna gani ambao sasa tutainua, lakini tutainuaje pia? Tutainua pia kwa kuweza kuwashawishi wawekezaji ambao wako serious wanataka kuwekeza ndani ya zao la mkonge. Tushawishi wananchi waje, wawekezaji waje. Wanaweza kuwa ni wawekezaji wakubwa au wawekezaji wadogo ambao watakuja kuwekeza sasa seriously kwenye zao ile la mkonge. Na ni wazi kabisa, mtakumbuka ya kwamba uwekezaji ndani ya zao la mkonge ni gharama kidogo. Na wewe Ujiji nafikiri umeliona ile katika mtazamo ule kwamba uwekezaji huu unahitaji fedha kwa kweli, wala sio jambo la utani, kwa sababu uandalizi tu wa shamba inakuchukua fedha nyingi. Lakini kuna wawekezaji wapo wana nia ya kuja kuwekeza kwenye mkonge, lakini pengine walifika sehemu walikuwa wanakatishwa tamaa kwa kuangalia namna ambavyo zao lilikuwa linaenda kienyeji kienyeji, watu hawaoni. Sasa mtu anasema yani sasa nikawekeze tena ndani ya mkonge, kumbe naweza nikawekeza kwenye maeneo mengine. Lakini tuwavutie watu, tujitangaze tutakavyoweza, waje wawekezaji, tuwavutie, lakini zaidi tuwaonyeshe mashamba na namna gani ambavyo wanaweza sasa wakalima zao ili seriously, na sisi kwa ufuatiliaji wetu kama bodi ifike sehemu sasa, ili zao liweze kufanya nini, liweze kuinuka na kurudia katika ilivyokuwa miaka ya nyuma. Lakini zaidi tunachotaka si kurejea tu historia, lakini zaidi tuweze kwenda kama zamani tulikuwa tunazalisha labda tani 5,000 kwa mwezi, basi iweze kuwa maradufu wakati ambapo mnaona ninyi inawezekana. Bunini vyanzo vya mapato. Yaani msikae mmebweteka tu, umekaa tu kama mtoto anadeka. Unajua watoto wale wanaodekeza. Ukidekeza sana unajua unaweza kushindwa kuwa creative. Na mimi sitaki katibu mkuu niwadekeze. Nataka sasa msimame wenyewe kwa miguu yenu. Bunini vyanzo vya mapato ambavyo vitawasaidia ninyi kupata kiasi kidogo kidogo ambacho kitawasaidia. Mimi siwezi kufika sehemu kaanza kuambia jamani, mbona mliweka hiki na kitu gani? Ni juu yenu. Hii ni nyumba yenu, mna majumba mengine, mnaweza kuwa mmejenga huko sijui vibanda, sijui vitu gani, parking na nini, mnatumia majengo yenu. Mimi sikatai. Sasa nataka mbuni vyanzo vya mapato. Lakini zaidi ni namna gani pia nataka kufuatilie baadaye, mnapataje fedha kutokana na zile mali zenu zilizorejeshwa. Mtakumbuka mimi nimewarejeshea nyumba 32. Zile nyumba ni za kwenu. Hata hakuna.
Ku ubulosi mwe tuli babuke, Yesu watupokile, tukaja nemindu nagemo linga kulonda tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.